Ni katika shule ya sekondari ya wasichana ya Mukumu, kaunti ya Kakamega, ambapo wazazi walikutana kuamua mustakabali wa kufunguliwa kwa shule hiyo, ambapo hakukupatikana mwafaka wa kuharibu chakula kilichohifadhiwa shuleni. Mshirikishi wa ukanda wa Magharibi Irungu Macharia, ambaye anaongoza kamati ya kutathmini jinsi ya kufunguliwa kwa shule hiyo, alisema chakula hicho kitaharibiwa kabla ya tarehe 2 mwezi ujao, wakati wanafunzi wa kidato cha nne wanatarajiwa kurejea shuleni.
Hicho chakula tumesema kitaharibiwa sababu hata mahakama imeamurisha. Na kama kitaharibiwa, tunataka tukubaliane kwamba sisi tukikubali ni kuchoma, ni kuzika, ni kufanya nini, tukue na wale watu ambao watafanya inaitwa disposal committee, tupewe wazazi ambao watashirikiana na sisi kuharibu hiyo chakula.
Ni matamshi hayo yaliyowakasirisha wazazi na kumlazimu Irungu kukatiza hotuba yake na kuondoka shuleni huku akiwaacha wazazi na seneta wa Kakamega Boni Khalwale, mwakilishi wa kina mama Elsie Muhanda na mbunge wa Shinyalu Fred Ikana. Seneta Khalwale alisisitiza kwamba wazazi washuhudie kuharibiwa kwa chakula hicho ambacho wanasema huenda kilichangia ugonjwa katika shule hiyo ambapo wanafunzi watatu na mwalimu mmoja walifariki.
In the store tuko na maharakwe, tuko na mchele, tuko na mahindi, and listen to me because I'm properly informed. The stock in the store now is worth 6.4 million. 6.4 million. So hii kisungu yote unasikia barua ya daktari nini kotini, wanapanga vile wanataka kuokoa 6.4 million.
Khalwale alisema shule hiyo haiwezi kufunguliwa ikiwa mikakati yote iliyopangwa haitakuwa tayari ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi.
You wait for an announcement that will be backed by a voice from the church, from the principal, from the board, and from the political leadership in Mukumu led by Dr. Boni Khalwale.
Elsie Muhanda aliitaka kamati iliyowajibisha na kufunguliwa kwa shule hiyo isikize maoni ya wazazi. Pia aliunga mkono wito wa wazazi wa kutaka wanafunzi wapewe uhuru wa kuabudu kulingana na madhehebu yao licha ya shule hiyo kudhaminiwa na kanisa la Kikatoliki.
We do appreciate that this is a Catholic school, but we are saying a chaplain should also be coming to say prayers for the other students.
Joy Nzula, Undugu TV.